Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema endapo itatokea mgonjwa yeyote amepata tatizo linaloweza kukatisha uhai wake au kupata madhara yoyote akiwa anapatiwa matibabu, wizara hiyo itawachukulia hatua ya kuadhibu viongozi wote akiwamo wa ngazi ya juu mpaka pale vyombo vya uchunguzi vitakapotoa taarifa ya kutohusika. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika ziara yake ya kutembelea hospitali za rufaa zilizopo Dar es Salaam, naibu waziri huyo amesema kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi yake ya kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020-2023 ya kupeleka rasilimali, lengo likiwa wananchi kupata ubora wa huduma katika hospitali zote. Amesema kuwa ikitokea kumetokea tatizo eneo fulani, kiongozi wa lile eneo atawajibishwa kutokana na kushindwa kusimamia uzembe usioweza kuzuilika na kusababisha athari kwa binadamu. Tukiwa tumesalia hapa hapa jijini Dar es Salaam, licha ya kuendelea kwa mvua katika mikoa mbalimbali hapa nchini zinazosababisha mafuriko, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mpaka sasa hakuna mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Geoffrey Moses Kalunduka anakuja na taarifa ifuatayo.
Amesema hayo katika ziara aliyofanya katika shule mpya ya msingi inayojengwa Mvuti Chanika, na kusema kuwa picha zinazopigwa ambazo zinaonyesha mafuriko kwa mkoa wa Dar es Salaam si sahihi kutokana na maji kupita katika eneo lake.
Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwamba mpaka muda huu bado hatujapata mafuriko yoyote Dar es Salaam. Na hili statement naomba niirudie vizuri sana na waandishi mnielewe. Hatujapata mafuriko Dar es Salaam. Picha nyingi zinapigwa mahali ambapo ni kweli unakuta maji yapo kwenye madirisha, baadhi ya maeneo maji kuwa kwenye madirisha bado sio mafuriko kwa Dar es Salaam. Na hili mnukuu vizuri, kwa sababu watu nawaambia mfano mdogo. Ukienda kujenga pale Selander Bridge, wakati maji yameondoka, ukatengeneza nyumba yako na ukaezeka, maji yakirudi yakaifukia nyumba yako, hayo sio mafuriko. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake kama yalivyotaka na kama yalivyokuwa. Ukijenga mabondeni, mahala ambapo ndio manyumba na ndio mahali pa kudumu pa maji, yakirudi maji haya, hayo sio mafuriko. Na ndio maana mahali pote zinakopigwa picha, zinapigwa picha mahali ambapo ni nyumbani kwa maji. Na nyumba hizo sasa hivi zinauzwa.
Hata hivyo, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu nchini, ambapo katika shule mpya ya Mvuti imepatiwa takribani shilingi milioni 528.9 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo.
Fedha hizi zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Wapo watu ambao wanasema ni kodi za Watanzania. Ni kweli kwamba moja ya chanzo cha fedha katika nchi ni kodi za Watanzania, lakini zipo fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitafuta mwenyewe ambazo si za mikopo, lakini zinakuja tu kwa sababu ya mahusiano mazuri aliyoyatengeneza Mheshimiwa Rais na taasisi zingine. Kwa hapa kuna milioni 528 ambazo zinafanya kazi hii. Fedha hizi sio chache, fedha hizi ni nyingi. Nimezungumzia milioni 200 karibu na 20 kwenye shule nyingine, pamoja na barabara ambazo zinaendelea kujengwa. Lakini ukweli usiopingika kwamba dunia mpaka inakwisha bado hatuwezi kumaliza kila tatizo. Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wamezungumzia mambo ya barabara, na hili mkuu wa wilaya nimekwisha muelekeza.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Geoffrey Moses Kalunduka, meza ya habari, Jehova Jire TV.
Ni taarifa hiyo ya Geoffrey Moses Kalunduka kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Na tuelekee sasa huko jijini Mbeya ambapo kampuni tanzi ya TANESCO ya uendelezaji joto ardhi Tanzania imefanya tafiti mbalimbali hapa nchini na kugundua kuwa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha umeme wa joto ardhi usiopungua megawati 5,000 ambazo zikiingia kwenye gridi ya taifa zitapunguza changamoto ya kukatika kwa umeme hapa nchini. Emmanuel Lulandala kutoka huko mkoani Mbeya anakuja na taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kukagua miradi mbalimbali pamoja na kusikiliza kero za wananchi, ambapo mjiolojia na msimamizi wa mradi wa uchorongaji wa visima vya nishati ya joto ardhi vilivyopo eneo la Ziwa Ngozi mkoani Mbeya, Bi Fatuma Mzava amesema Tanzania ina uwezo wa kuzalisha umeme wa joto ardhi usiopungua megawati 5,000 ambazo zikiingizwa kwenye gridi ya taifa zitapunguza changamoto ya umeme.
TGDC ilijielekeza katika utekelezaji wa miradi mitano ya kipaumbele, ambao mradi wa kwanza ni mradi wa Ngozi ambako tulipo, na pia tunao mradi wa Kijombaka ulioko wilaya ya Busekelo ambao tunatarajia kupata megawati 60. Mradi wa Ngozi tunatarajia kupata megawati 70, na pia tunao mradi wa Songwe ulioko wilaya ya, I mean, mkoa wa Songwe ambako tunatarajia kupata megawati 5. Na pia tunao mradi mwingine wa nne ambao ni mradi wa Luhoi ambao tunatarajia kupata megawati 5, na pia tunao mradi wa Natron ambao tunatarajia kupata megawati 60. Tanzania ina uwezo wa kuzalisha megawati za umeme 5,000 na pia ina uwezo wa kuzalisha megawati za umeme za joto 500. Lengo kuu la kampuni la muda mfupi ni kuzalisha umeme wa megawati 200,000 zitokanazo na rasilimali hii ya joto ardhi.
Na kwa taarifa tu, mwezi wa pili mwakani tutafanya review ya data kwa data tulizoziongezea kuelekea kusini mashariki. Kwa tumegundua kwamba resource inaendelea kusini mashariki kuelekea Mlima Rungwe.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya wizara kutafiti vyanzo vipya vya nishati ya umeme, huku diwani wa kata Isongole akiipongeza kampuni hiyo kwa kushirikisha wananchi shughuli mbalimbali zinazofanywa.
Changamoto ya umeme, watu wanapiga kelele sana kuhusiana na swala la umeme kwa sababu kuna changamoto maeneo mbalimbali, kumekuwepo na zamu. Leo tunawasha hapa, kesho tunawasha pale, lakini tunashuhudia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajalala. Kama zinatolewa bilioni 7 na zingine tena bilioni 6 kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kupitia joto ardhi. Maana yake ni kwamba tuna imani kwamba baada ya muda mfupi changamoto ya umeme itapungua sana hata mikoa hii ya nyanda za juu kusini.
Mradi huu tumeupokea kwa moyo wote, na inayodhihirisha zaidi kwamba tumepokea kwa moyo wote ni kwamba wakati mradi huu unaanza, na hasa wakati wanaanza kusurvey kuangalia wapi wapate mahali pa kuwekeza, ni kwamba walishirikisha wananchi muda wote, na hakuna walichofanya nje ya kuwashirikisha wananchi hata kiwe kidogo.
Utekelezaji wa programu ya visima vitatu vya uhakiki joto ardhi Ngozi ulianza mwaka 2019 ambapo hadi sasa umekamilika kwa asilimia 39.6.
Ni taarifa yake Emmanuel Lulandala kutoka huko mkoani Mbeya, na inatulazimu sasa tutoke mkoani Mbeya turejee hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeendelea kufanya kliniki ya ardhi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo na kuwataka wananchi kuchangamkia fursa hiyo ili kuondokana na migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Geoffrey Moses Kalunduka anakuja na taarifa ifuatayo.
Akizungumza na meza ya habari, mratibu wa urasimishaji wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Laurent Mswani amesema lengo la wizara ni kuwasogezea wananchi wake huduma hiyo mtaa kwa mtaa.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ina mkakati wa kufanya ardhi kliniki katika kila manispaa, kila mitaa, kila kata. Kwa hiyo tunasogeza huduma kwa wananchi ili kuboresha zaidi na kufanya zoezi la kupata hati miliki liwe kwa urahisi zaidi. Tukumbuke pia wataalamu wa wizara na wataalamu wa halmashauri tukiwa kwenye ofisi zetu tunakuwa na majukumu mengi. Kuna majukumu ya kwenda kutatua migogoro site na majukumu mengine. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa utoaji hati kidogo unaweza ukawa unachukua muda, lakini hapa wataalamu wapo moja kwa moja. Zoezi ni moja, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anahudumiwa, faili inapokelewa, anaanzishiwa muamala hapa, kwa sababu hati tunazotoa ni za kidijitali za mfumo. Kwa Kwa hiyo anaanzishiwa muamala hapa, anapata bili yake kwa control number mpaka mwisho. Makamishna wanasaini hati yake na msajili anasajili, mwananchi anapata hati yake miliki.
Aidha, mratibu wa urasimishaji ardhi makazi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, John Lomo, amesema zoezi hilo litakamilika Disemba 7, 2023 na watahudumia mitaa 90.
Shuhudia mbele yetu hapa tuna zoezi tunaloendelea nalo linalojulikana kama Ardhi Kliniki. Na lengo la zoezi hili ni kusogeza huduma karibu na wananchi ili kuhakikisha kwamba huduma zote za ardhi zinajumuishwa katika kituo kimoja ambapo mwananchi akifika anaweza akapata huduma zote ambazo ni utoaji wa hati, utatuzi wa migogoro pamoja na kutoa elimu inayohusu masuala mbalimbali ya ardhi. Zoezi hili la Ardhi Clinic tumelianza tangu tarehe 13 mwezi huu wa 11 na tunatarajia kuliendesha kwa muda wa siku 25. Kwa hivyo tunategemea tutakuwepo hapa mpaka tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu. Na katika Ardhi Kliniki hii tunahudumia wananchi wote wanaopatikana katika mitaa yote iliyopo manispaa ya Ubungo. Na kwa takwimu katika halmashauri yetu ya Ubungo tuna jumla ya mitaa 90. Lakini katika hiyo mitaa 90 tuna mitaa 60 ambayo ilikuwa inatekeleza zoezi la urasimishaji wa makazi holela. Kwa hiyo kliniki hii sasa inatoa huduma kwa wananchi wote ambao wapo ndani ya hiyo mitaa. Na kwa Ardhi Kliniki hii kwa hizo siku 25 tumejiwekea lengo la kutoa hati 3419.
Aidha, Bwana Lomo amebainisha aina ya hati za ardhi zinazotolewa katika kliniki hiyo inayoendelea Kimara Stopover jijini hapa.
Toa hati zisizopungua takribani 400. Na tunaendelea na zoezi hili. Hati zinazotolewa ni hati za miaka 33, hati za miaka 66 na hati za miaka 99. Na hati hizi sasa inategemea, inaweza ikawa ni hati ambayo inatolewa kwa mtu mmoja kwa maana ya individual, lakini kuna aina ya pili ya hati ambayo inatolewa kwa wanandoa, mtu na mume. Lakini kuna hati ya tatu ambayo inatolewa, tunasema inatolewa kwa wanahisa. Inawezekana labda familia inamiliki eneo, katika ile familia labda kuna watoto 6 na wote wanataka kumiliki lile eneo. Kwa hiyo sheria ya ardhi imetoa fursa wanafamilia wote hawa wanaweza wakatengenezewa hati moja na kila mmoja akaa na share yake.
Kufuatia hatua hiyo ya serikali, wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo wameonyesha kufurahishwa na zoezi hilo, kama anavyozungumza Bwana Amani Otto Mtui na meza ya habari.
Kwa siku ya leo nafurahi, nimefika katika kliniki ya ardhi na nimefanikiwa kupata hati yangu bila usumbufu na kwa wakati. Nimelipia asubuhi, hatimaye saa 8 napata hati yangu. Kwa hiyo naomba wakazi wenzangu ambao walikuwa wanasumbuliwa na hati na nini waweze kufuata taratibu za ardhi, waje wafuate hati zao kwenye kliniki hii inayoendelea hapa maeneo ya la Stopover katika jimbo la Ubungo. Ni kweli kwa kipindi cha nyuma palikuwa pana usumbufu wa kupata hii hati kutokana na nafikiri ni milolongo tu ya taratibu zilikuwa hazijakaa sawa. Kwa kipindi cha kwa kliniki hii inasababisha watu waweze kupata hati zao kutokana na huduma zote zinapatikana kwa wakati mmoja na eneo moja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mkazi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya kufanikiwa kupata hati yake kirahisi zaidi kuliko hapo nyuma ulikuwa ukizunguka kwenye ofisi mbalimbali.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, meza ya habari, Jehova Jire TV.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga ameupongeza Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA kwa kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa miundombinu ya umwagiliaji katika shamba la mbegu Kilimi lililopo wilaya Nzega huko mkoani Tabora. Ripoti ya Mariam Kasawa kutoka Tabora inafafanua zaidi.
Mheshimiwa Ummy ametoa pongezi hizo wakati wa ziara yake kazi katika shamba la mbegu Kilimi lililotengenezwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA kupitia mradi wa kuendeleza kilimo cha uvuvi AFDP unaoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu.
Amesema matarajio ya serikali ni kutoa uzalishaji wa mbegu unaoongezeka kwa wananchi ili kupunguza uingizwaji wa mbegu kutoka nchi jirani. Ameeleza kuwa Wizara ya Kilimo imejipambanua kuweka miundombinu ya umwagiliaji, kuhamasisha vijana kukipenda kilimo tofauti na awali ambapo kilichukuliwa kama adhabu.
Shauri wa Tanzania waendelee kutuamini kwanza, waendelee kuamini Wizara ya Kilimo, waendelee kuamini serikali. Wakati tunafanya mapinduzi ya eneo hili la kilimo, wasisite, waendelee kutumia fursa. Kwa mfano, watu walioko eneo hili, wanaozunguka eneo hili, watumie fursa ya uwepo wa kituo hiki na maeneo mengine yote ambayo tutaweka vituo kama hivi vya kuzalisha mbegu na huduma zingine zote, waweze kunufaika ili waweze kuongeza tija kwenye uzalishaji wa kisasa ambao unaleta pia faida kwa wakulima. Kwa wakulima wasijisikie unyonge, hasa maeneo ya vijijini. Kwa tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu na bidii ili kusudi wakulima wetu.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA Dr. Sophia Kashenge ameahidi kuyafanyia kazi maendeleo yaliyotolewa na naibu waziri ikiwemo kuongeza uzalishaji wa mbegu.
Lakini mimi naamini kwenye elimu zaidi. Changamoto ilikuwa kubwa zaidi ya hivi ilivyo. Sasa hivi kuna upungufu mkubwa wa mifugo shambani. Kwa hiyo tunaamini jinsi tunavyoendelea kuwaelimisha, na elimu hii tutaitoa sana kwa vijiji vinavyozunguka, lakini vile vile tutaendelea kuimarisha ulinzi kwa kuongeza idadi ya walinzi na kukaa pia pamoja na walinzi wetu ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi. Kimsingi kwa kweli swala la mifugo inabidi liangaliwe kwa namna ya pekee, hasa katika mashamba. Sio mashamba tu ya mbegu, lakini kwa mashamba ya jumla ya uzalishaji wa chakula.
Naye katibu tawala wa wilaya ya Nzega Bi Winifrida Funto amemshukuru Mheshimiwa Ummy kwa kufanya ziara katika mkoa huo, ziara ambayo imetoa hamasa katika sekta ya kilimo hususan kilimo cha umwagiliaji.
Leo tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri Ummy Nderiananga ambaye amekuja kuona maendeleo ya hili shamba letu la kuzalisha mbegu. Niseme tu kama serikali ya wilaya, sisi dhamira yetu kubwa ni kuona maendeleo ya shamba hili, elimu kwa wananchi wote ambao wamekuwa wakiendelea kuingiza mifugo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba shamba hili linaendelea kuwa salama kwa ajili ya kufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa.
Mradi wa AFDP kupitia Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA unatajwa kuwasaidia wakulima kupata mbegu bora za asili kutokana na uwepo wa mashamba ya uzalishaji wa mbegu. Kutoka Dodoma, Mariam Kasawa, Jehova TV.
Ni Mariam Kasawa huyo kutoka huko mkoani Tabora. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za mataifa mbalimbali. Tafadhali endelea kutazama Jehova Jire TV.